Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutetea tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari, Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch. Leo bana wameamua kuwaweka kwenye kikaango wawili hawa kwa sababu Tanasha ndo mwanamke wa mwisho kutoka kwa Diamond Platnumz. Halafu sasa hivi tetesi iliyopo ni kwamba Diamond anatoka na Zuchu. Kwa hiyo wanaamini kwamba Tanasha Donna Oketch katolewa kwenye nafasi na Zuchu kwa sababu kama ni Zari the Boss Lady alikuwa ni kitambo sana ameshatoka toka mwaka 2018 hayupo. Kwa hiyo akaja Tanasha, Tanasha naye akawa ameondoka, sasa hivi nafasi yake imechukuliwa na Zuchu. Sasa wenyewe wanajaribu kumlinganisha Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch kwamba uzuri wa Zuchu na wa Tanasha Donna Oketch, nani ambaye anafaa kuwa na Mondi? Kwa hiyo akaja kuona kwamba yani Zuchu akashushwa, aka downgrade, akashushwa kiwango na kuonekana ni mtu ambaye hafai kuchukua nafasi ya Tanasha Donna Oketch. Maana yake Tanasha amepigwa na kitu kizito kifupi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari Nation wameweza kumposti Zuchu akiwa amevaa t-shirt yake ya 4. Story ambayo wanadai kwamba mwanamke pekee kipenzi cha Mondi, kwa sababu hata pia kwenye siku ya wanawake ilikuwa ni miongoni wa wanawake ambao waliweza kupostiwa na Diamond na wakiwa alama ya upendo kwamba nakupenda pia na wewe mwanamke. Wa kwanza alikuwa ni mamake, wa pili alikuwa ni mtoto wake ambaye ni Tiffah, lakini wa tatu alikuwa ni Zuchu, wa nne akawa ni Esma, wa tano alikuwa ni Queen Darleen. Hao ndio watu ambao ni special kwenye maisha yake. Sasa Team Zari wamekuja kupost hiyo picha na kuja kusema kwamba Zuchu kiboko ya Tanasha Donna Oketch, ila papa na ujanja wote kaishia hapa kweli. Yaani Diamond na ujanja wake wote, kila kitu anaonekana yuko mbele ya muda, lakini mwisho wa siku kaja kaishia hapa. Shogangu alikuwa anakesha kwa waganga ili aolewe na Diamond, lakini wapi? Ambayo ni Hamisa Mobetto, kwamba Zuchu ndo kiboko ya Tanasha Donna Oketch. Diamond na ujanja wake wote umeishia kwa Zuchu. Shogangu Hamisa Mobetto alikuwa anakesha kwa waganga ili aolewe na Diamond, lakini wapi? Diamond amekuja kumwoa Zuchu. Kweli ya dunia ni mengi. Kweli ya dunia ni mengi. Zari Nation akaja akasema kwamba, akaja huyu hapa akaja kumwambia kwamba hii picha nimeitoa kwenye page yake mwenyewe kaposti. Unasema kwamba this one of me, kwa kweli yani mimi sijawahi kumuelewa Zuchu hata kidogo, lakini ndo papa kashapenda jamani, tunamfanyeje sasa? Inabidi mkubali tu, hamna namna, kwa sababu yeye ndo kashamchagua kuwa mwanamke wake. Hamna ujanja. Unasema kwamba someone's replacement man, man, man. Unasema kwamba kwangu raha sana Zuchu kanyakua kumnyakua Mondi. Wapi Dress Radio huku 254 Azhula Pastor Donna, njoo huku ujionee. Anaambiwa Zuhura kwamba njoo uone huku Zuchu kamnyakua Mondi na Tanasha Donna Oketch hana ujanja kwa sasa hivi. Huyu anasema kwamba hapo si bure, Bikopa kakesha kwa bibi Paje, lakini hakuna kama Zari. Hapo si bure, Bikopa kakesha kwa bibi Paje, lakini hakuna kama Zari. Yaani wote wanajaribu lakini hakuna kama Zari the Boss Lady. Kwamba hapa sio kwamba hapo sio bure Diamond kumpenda Zuchu. Kutakuwa na kitu kama watu wanavyodai watu wa Instagram kwamba Zari the Boss Lady, nani Khadija Kopa anatumia dawa kumnasa Diamond. Jamani, maneno ya watu sio maneno yangu, lakini watu wanaenda mbali kusema kwamba Madangote na Esma vile vile Dida mtangazaji wa Mashamsham walienda kwa mganga kuangalia au kumsaidia Diamond kuweza kumtoa kwenye huo mtego. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Huyu anasema kwamba ndio ujue wewe huna lolote dogo. Huyo kakunyakulia jimbo, nyimbo kakuimbia. Tanasha hana ujanja. Kachukuliwa jimbo lakini vile vile na nyimbo akaimbiwa. Wanasema I have no problem with Zuchu. In fact, I'm happy that Diamond is with her. She's good. Ni msichana mzuri, tofauti na yule mchawi Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba inaelekea inaonekana ana sehemu za asili ambazo ni nzuri sana ambazo zimempelekea Diamond kudata na huyu mtoto, ndio maana mpaka leo kaganda kanasiana. Unasema kwamba wewe huo ni uchawi wa Kizanzibari, sio bure. Yaani Diamond alikuwa sio kumchukua Zuchu. Mimi nakataa mpaka kesho, lakini naamini Kwa nguvu ya dawa hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo watu wanaamini ni dawa ndo zimepelekea Zuchu kuwa na Mondi. Ni mtazamo tu wanafikiria hivyo, lakini sometime inaweza ikawa sio dawa, kapenda tu mshikaji. Unajua inawezekana tu ukampenda mtu ambaye hukutegemea hata siku moja. Wanasema kwamba wewe huo ni uchawi kabisa. Wanasema kwamba Mondi ni mchafu sana. Halafu huyu binti asijiaminishe yeye kashampata Diamond, atakuja kuachwa kiacho kibaya sana ambako kijawahi kutokea duniani. Wanasema sawa, lakini mimi naona tu ni kawaida fresh, kwani shida ni nini? Wanasema kwamba ila anakaa mbaya sana huyu dem, ni mbaya. Wanasema huyu dem namfananisha na yule demu wa Mondi wa kale, kwenye ile nyimbo ya Nitarejea walimtaga Hawa. Okay. Kwamba Zuchu anafananishwa na mwadada Hawa au kwenye ngoma Nitarejea ya kwake Diamond Platnumz. Ngoma moja makini sana, nyimbo zake za kwanza kwanza kabisa kipindi anaendelea kupambana kuweza kuingia kwenye soko la dunia. Wanasema kwamba huyu dem namfananisha, okay, nimerudia, sio kwamba ila anakaa mbaya sana huyu dem. Wanasema kuchagua kwingi kuna matatizo mengi. Kwa hiyo Diamond kaangukia hapa baya zaidi. Wanasema kwamba hatujui alichompendea, labda Mungu akamwandikia yeye, tusikufuru. Yaani Zuchu atakuwa Mungu alimwandikia kuwa na Diamond. Kwa hiyo msikufuru jamani. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, wachache mtanielewa hii. Wanasema kwamba the good thing about this girl that she has talent. Kwamba kitu kizuri sana ni kwamba huyu mtoto ana kipaji, anaweza akamletea Diamond pesa. Hiyo ni issue ambayo mimi nafikiria iko hivyo. Wanasema kwamba kabisa na furaha sana Diamond kamchukua Zuchu, lakini Tanasha alikuwa wanasema kwamba sura ya Zuchu Mungu nisamee, hapo ndio kalembwa jamani. Ka I say huyu mtoto ni mbaya, hana uzuri wowote, ila basi tu nisikufuru sana mimi jamani. Huyu anasema kwamba ndo umetafuta picha ya kwake mbaya. Wanasema kwamba labda kapenda macho, huwezi jua Diamond kapendea nini. Wanasema ukimwangalia haraka haraka kama kavimba kavimbewa makande. Zuchu kwa kweli mimi sijawahi kumkubali hata siku moja. Watu mnamkataa wakati yeye ndo kasha Diamond kashaweka pale kambi jamani. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe, kujihakikishia unapata video ambazo tunapita nazo kila siku. Una subscribe kwa kufanya nini? Unagusa hapo alama ya kengele, unagusa maandishi yaliyo subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, gusa mara moja hapo na comment on notification, na sisi tunapokupostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kupata taarifa daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.